Ni ziara ya mguu kwa mguu ambayo inafanywa na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni kufuatilia maendeleo ya uwekezaji wa wawekezaji wa ndani katika uzalishaji wa pembejeo za kilimo hapa hapa nchini. Changamoto kubwa ambayo anakutana nayo mwekezaji huyu ni kuunganishiwa kwa nishati ya umeme ili kazi yake ya ujenzi wa kiwanda hiki kipya iweze kwenda kwa wakati.
Hizi nondo zote ambao unaona hapa tunakata kwa mkono, kwa msumeno. Hatuna umeme. Tumeomba umeme tangu Januari nani Disemba mpaka leo hatujapata umeme. Kila siku tunaandika barua TANESCO, kwa kweli hatujibiwi. Na kama ilikuwa tuna umeme saa hizi tutakuwa tumetundika taa huko juu na kufanya kazi masaa 24. Sisi kufika saa 12 tunafunga na kuondoka kwa sababu hatuna umeme. Tumejitolea, tumeamua kufanya kwa kweli, kwa sababu sisi ni Watanzania wenyewe. Makampuni wengine wote mikimbia ya wenzetu, kwa sababu wanaona kwamba kuna watu ambao bila kuona shilingi kwa kweli hawezi kutoa pembejeo, lakini sisi kwa kweli tumeriski. Mheshimiwa Waziri, naomba tusaidie tupate umeme ili tuweze kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi.
Na hapa maagizo anayatoa mkuu wa wilaya ya Arusha pamoja na waziri mwenye dhamana ni kuhakikisha wahusika wote wanafikisha nishati hiyo pasi kuchelewa.
Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hapa karibuni anazungumzia swala la kujenga imani kwa wawekezaji. Huyo mtu wa TANESCO anaona kiwanda kinajengwa hapa, anaombwa kuleta umeme hapa, haleti, anasubiri nini? Swala la kuleta huduma za kiuchumi kwa ajili ya kuendeleza viwanda ni swala la kipaumbele, lipo kwenye mpango wetu wa maendeleo, lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nitaongea na waziri wa nishati, lakini natumaini kabla sijaenda kuongea naye watachangamka, waje wafanye kazi zao, na wengine wote tunaotengeneza barabara, waleta maji, wote inabidi tufanye kazi kwa kwenda kwenye mwelekeo mmoja.
Kwa sababu niko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa, itoshe tu kusema watendaji wa serikali kila mmoja atimize wajibu wake. Haina haja ya kuweka urasimu katika mambo ya msingi, hasa uwekezaji wa viwanda. Kwa nitoe rai kwa watendaji na watumishi wote wa serikali katika taasisi mbalimbali za Arusha, especially TANESCO, kwamba hatuwezi tukavumilia mambo ya namna hii. Tunachohitaji wachukue hatua za haraka, na nitakwenda mwenyewe kuwaona kuhakikisha shida ni nini na wana changamoto gani, kwa sababu unapomkwamisha mwekezaji maana yake unakwamisha ajira za vijana wetu, unakwamisha maendeleo ya taifa letu, lakini bado unaikwamisha serikali ambayo ingenufaika kupitia kodi katika kiwanda hicho. Kwa Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie maagizo ambayo umeyatoa nitayabeba na kwenda kuyafanyia kazi, na ninaamini ndani ya muda mfupi umeme utawaka hapa.
Hiki kiwanda ambacho kinaenda kujengwa cha viuatilifu kitakuwa na umuhimu mkubwa sana katika kilimo cha Tanzania, kwa maana kwamba viuatilifu kwa muda mrefu vilikuwa vinaagizwa kutoka nchi za wenzetu nje, na hivyo kupoteza sana fedha zetu za kigeni. Leo hii tumepata mwekezaji mzawa ambaye ameanzisha kuanza kutengeneza viuatilifu kwa maana ya pesticides katika nchi hii. Viuatilifu hivi ni kwamba vitatumika kwa ajili ya kukinga mazao yetu ya kilimo na pia katika sekta ya mifugo na mazingira.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Kisongo Matevesi ndani ya wilaya ya Arusha jijini Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.